Lakini na kuzungumza kile kitu chenye kuathiri nyoyo kwamba kwa nini tunamfuata. Mfano kama huo tunapata kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu waliomfuata kwa ukweli wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Said Ahmed bin Hussein alikuwa hapa Mpetanga nyuma hapa, na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana. Alikuwa usiku si mtu mwenye kulala kabisa, yuko kwenye ibada kucha. Alikuwa ni mtu anapenda kumsalia sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa kile anachokifanya, hata kwa mfano kama akiwa anakula, basi sio kwamba kama vile tunavyofanya sisi bismillahirrahmanirrahim ukianza kula, yeye kila tonge inakuwa na bismillah yake, kila tonge na bismillahirrahmanirrahim yake. Ile uradi wa Ratib al-Atasi hapa msikiti Jibril kila Alhamisi baada ya asri, yeye ndio alioasisi, na wanafunzi wengi sana hapa Mpetanga. Sheikh Muhammad Hankiri katika wanafunzi wake, marehemu Sheikh Abud Maalim katika wanafunzi wake, na wengine wengi, lakini sikusudi kuwataja hao, ambalo nidhani lingekuwa na nani hii taathira katika nyoyo zetu. Nitoe mfano mmoja katika wanavyuoni wakubwa wa hapa Zanzibar, mmoja ni Mwenye Baraka Said Omar Abdallah. Nafasi ya kwenda kusoma Uingereza scholarship, na kabla ya kuondoka alikuja hapa Mwembetanga kuja kumwaga bin Hussein. Kisema bin Hussein ndio ufupisho wa kumsema Said Ahmed bin Hussein, kwa sababu yuko Said Ahmed bin Sumait na huyu Said Ahmed bin Hussein. Kama bin Hussein namkusudia huyu. Mwenye Baraka alikuja kumwaga hapa, na bahati alipokuja alikutana na mwenzake mwingine ambaye vile vile akapata nafasi ya kwenda kusoma Uingereza, naye ni kaka yetu Bwana Ahmed Himidi, bado yuko hai, yuko Dar es Salaam. Alikuja kumwaga bin Hussein hapa, wakakutana nje, basi wakaingia wote. Alikuwa na mgeni yeye katoka Ngazija, bin Hussein akamwita yule mgeni, haya vipi, kuna nini, mbona hivyo mmefuatana? Anawauliza wote, wakajieleza. Bwana Ahmed Himidi akasema akapata nafasi ya kwenda Uingereza kwenda kusoma. Akamuuliza miaka mingapi? Akamwambia miaka 3. Akamwambia basi utakwenda utasoma na utapasi na utarudi na mimi utanikuta. Kitaka mzingatie haya majibu yake. Anamwambia utakwenda utasoma na utapasi na utarudi na mimi utanikuta, mimi bado nipo baada ya miaka 3. Akaulizwa na Said Omar Abdallah Mwenye Baraka, na wewe Mwinyi? Akamwambia mimi nitakwenda kwa muda miaka 2, lakini mimi nikuage mpaka baada ya kosa miaka 2 ndio tutaonana. Bin Hussein akamuuliza Mwinyi, nani kakwambia hivyo? Akamwambia la, ndo scholarship yangu hairuhusu kurudi. Naomba nikishakwenda basi mpaka nimalize ndio nitaruhusiwa kurudi. Akamwambia hapana, mimi nakwambia kama mwakani siku kama leo tutaonana hapa Zanzibar. Sasa mnanisikia? Siku kama leo mwakani tutaonana hapa Zanzibar. Mwinyi akajaribu kumwambia tena kwamba la, scholarship yenyewe kurudi. Akamwambia la, mimi nakwambia utarudi hapa Zanzibar na tutaonana hapa Zanzibar. Basi walikwenda wakapata fataha, wakapigiwa fataha na wakaondoka. Na lakini baada ya mwaka mmoja ukatokea mkutano wa wanavyuoni wa Kiislamu wa Afrika ulifanyika Nigeria, na Zanzibar ikaalikwa ipeleke mjumbe, lakini ule mwaliko ulisema huyo anayepelekwa kuwakilisha Zanzibar awe anajua na Kiingereza. Mashehe wakakutana wakasema, la, anajua Kiingereza ni Mwinyi.
Kwa hivyo akatuma mtu kwenda kumwambia balozi wa Kiingereza alikuwa kwa Zanzibar hapa, British resident, kwamba huyu bwana tunamhitaji kwenda Nigeria kutuwakilisha katika mkutano wa Waislamu, wa viongozi wa Kiislamu wa Afrika. Kwa hivyo mwaka mmoja ile ile aliambiwa na bin Hussein, Mwinyi kapelekewa habari, akapelekewa ticket, akarudishwa Zanzibar ili aje awage, ndipo ende Nigeria kuiwakilisha Zanzibar. Nafikiri mnanielewa ndugu zangu. Kinyume na yale maandishi yaliyopeleka kule Uingereza, kaambiwa, katabiriwa kwa uhakika kabisa, confidently, kwamba utakwenda na mwakani utarudi, tutaona hapa hapa Zanzibar. Sio hivyo alipokwambia hao Waingereza. Na bwana Hamid Midi kweli akaenda akasoma mpaka akamaliza, ndio akarudi hapa. Sasa hii la kwanza kitaka tulitie alama. Mtu kwanza anazungumza kwamba yeye atakuwa hai baada ya miaka 3 na hana wasiwasi, anazungumza kwa uhakika kabisa kama atakuwa hai, utakwenda na mimi utanikuta mimi bado nipo. Anazungumza hivyo. Huyu kaka yetu Bwana Hamid Midi ambaye yuko hai bado hivi sasa, yuko Dar es Salaam kama nilivyosema, akatoka pale akaenda Vikokotoni kwa Said Abul Hassan, akaenda kumwaga na kwenda Ulaya kwenda kusoma. Muda gani? Akamwambia miaka 3. Akamwambia mie tena hunikuti, huu ndo mwaka wangu hapa. Said Abul Hassan anamwambia Bwana Hamid Midi, huu ndio mwaka wangu, kwa hivyo mimi lini naondoka? Akamwambia Hamid Midi, akamwambia kesho. Basi mimi nikipata nafasi kesho nitakuja huko kwa ndege kuja kukuaga, mimi ndo tunaagana tena, hunikuti, huu ndio mwaka wangu. Na majibu kama hayo Hamid Midi alipotoka kwa Said Abul Hassan akaenda kumwaga Said Alawi kule msikiti Rajab nyuma ya Majestic Cinema, akaenda kumwaga na yule bwana Said Alawi akamwambia hivyo hivyo, mimi ndo mwaka wangu, unikuti Ahmed, kwa hivyo tuagane. Akapigwa fataha na wote hawa wawili na akaondoka. Sasa hii ndo picha mojawapo sampuli hawa walivyokuwa walimwabudu Mwenyezi Mungu mpaka wakapata yakini. Nani katika sisi anajua kama labda kesho au kesho mtu hawa ni wamekupeni mfano wa watu watatu walikuwa wawili wao wana hakika mwaka ule ndio ataondoka duniani, na Ibn Hussein akawa na hakika kwamba baada ya miaka 3 yeye bado yuko duniani. Na wewe tunavyoambiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kauli ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an, hata atiaka yaqin. Wengine wana nafasi hata atiaka yaqin mpaka yatakujia mauti. Lakini haya yalionekana kwa wanavyuoni hawa wakubwa hapa Zanzibar, akiwa mfano wa Bin Hussein, unaona kwamba ile yakini inaweza kupatikana kutokana na uchamungu wao wale watu na makamu waliofika baina yao na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ukiacha hilo, lakini iliwahi kutokezea hapa hapa tena Mwembe Tanga. Kuna mtu mmoja alikuwa na mwanawe mdogo mchanga, alikuwa anaumwa hospitali, anaumwa sana. Na madaktari wamemaliza jitihada zao, wakamwambia huyu hawezi kupona, bora mchukue rudi naye nyumbani. Wale wazee wa Kihindi akamchukua mtoto wao akamleta kwa Bin Hussein hapa Mwembe Tanga, mwombe dua huyu mtoto, tumeamua kwa maradhi yake hawezi kupona tena, tumeamua tumtoe hospitali. Akamshika yule Bin Hussein yule mtoto mchanga, akamnyanyua, akamsomea, akawauliza wale wazazi, nani kakwambia kama huyu haponi? Akamwambia madaktari. Akamwambia la, mimi nakwambia kama huyu atapona. Akamsomea, akamtemea pale alichomsomea, akawapa, na huyo kijana bado yuko hai mpaka hii leo yuko Dar es Salaam, aliyekuwa akakatiwa tamaa na madaktari. Sasa Bin Hussein, hizi ni Ni mbili tu nikisema katika karama zake, kwa sababu ya dakika zenyewe zetu hazituruhusu, lakini ana karama nyingi sana, kubwa sana, na ndio maana alipata sana na aliheshimiwa sana na wanavyuoni. Yeye alipofariki pale msikiti wa Ijumaa alipozika Habib Ahmad bin Sumeti na Sheikh Said bin Dahmani, ilikuwa nafasi upande wa kulia kwanza, ile ilikuwa Habib Omar bin Sumeti, ili atakapokufa azikwe pale. Lakini alipokufa bin Hussein, Habib Omar bin Sumeti akasema la, nafasi yangu apewe bin Hussein, ndio maana akazikwa bin Hussein pale. Sasa ujue kama huyo si mtu wa kawaida. Hawa hii ni picha tu kidogo ikupe ufahamu na elimu zao na ucha Mungu wao ulifikia makamo gani mpaka wakakubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama watu wamefikia makamo hayo, basi hawa walikuwa wana uhakika wa kile wanachokifanya, ikiwa pamoja na haya maulidi na mengine tunayoyafanya tumepata kutoka kwao, na kwa hivyo tunawafuata tukiwa na uhakika kabisa kwamba tunapata watu waliokuwa ndio waliopita mbele ya Mola wao. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana ma madha wahfadhna fima baqiya ya arhamar rahimin. Namwacha bwana dua kwa idhini yako bwana.